Yes.
Heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuko poa kabisa.
Tuko poa kabisa.
Umeziona timu zetu za Simba na Yanga zikiwakilisha vyema kabisa bendera yetu ya Tanzania.
Bila shaka, bila shaka.
Hebu tuanze na hili. Simba wao wanaenda kucheza dhidi ya Bravos do Maquis ambao pia wana nafasi nzuri ya kuweza kuqualify kwenye kundi lao. Kwa jinsi ambavyo unalitazama kundi, Constantine anaongoza, anafuata Simba Sport Club, wote wakiwa na alama sawa pointi 9, lakini utofauti wake ni magoli. Kwa jinsi ambavyo unaiona mechi ya Bravos do Maquis dhidi ya Simba Sport Club, tupe mtazamo wako, itakuwa ni mechi ya aina gani? Lakini pia mtazamo wa kundi utakuwa ni wa aina gani?
Mtazamo kundi mgumu, lakini Bravos do Maquis na Simba, Bravo ni kama mtu mwenye kipanda uso.
Ndio. Naam.
Akienda kuchota na maji kwa kata kisimani anaweza katumbukia dhidi ya Simba. Bravo ni kama mtu mwenye kipanda uso dhidi ya Simba.
Kweli?
Akichota maji kwa kata kisimani anatumbukia. Maana yake ni hivi, Simba Sports Club inatathminiwa kwa idadi tu ya mabao inayofunga, lakini sio ubora wa kucheza kama timu kiwanjani.
Unamaanisha nini mkalabuku? Ndio.
Ukiangalia kitu kinaitwa general play.
Ndio.
General play ni timu inajilindaje, general play timu inatengenezaje nafasi, general play timu inafungaje magoli, general play timu inafanya makosa na kusahihisha kwenye mchezo.
Naam.
Timu inayoweza kufunga goli moja na ikatulia ikamaliza mchezo dakika 90 mpaka referee anapiga filimbi ya mwisho, mechi imeisha, kwenye general play imefanikiwa sana.
Ndio.
Wewe unayetaka takwimu utakuja kusema goli mbona moja, sio mawili, sio matatu.
Ndio.
Bravos ni timu nzuri kwenye general play, ina shida kwenye baadhi ya maeneo. Timu ambayo ina uwezo wa kufunga magoli lakini ina udhaifu mkubwa sana wa kujilinda. Timu ambayo inafunga magoli ina madhaifu sana uwiano wake wa kucheza kama timu kujilinda. Ndio maana rahisi kusikia Bravo ameshinda goli 3-2. Sasa ile ina hatari kama unakutana na timu ambayo kuna general play inacheza vizuri. Ndio maana nikasema Bravos ni sawa na mtu mwenye kipanda uso anapoenda kuchota maji kisimani ni hatari kubwa kwa kata.
Kwa maana
Yaani mtu mwenye kipanda uso aende kuchota maji kisimani kwa kata anaweza katumbukia humo humo. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa Bravos. Lakini kwa nini nasema hivyo?
ndio.
Nasema hivyo kwa sababu moja. Simba Sports Club tangu imecheza na Bravos mechi ya Dar es Salaam, isitumike kutathmini mechi hii.
Naam.
Mechi hii Simba wamebadilika sana. Kuna ongezeko la wachezaji, kumeboreshwa mfumo wa uchezaji, timu imeongezeka kucheza kwa morali tofauti na ile.
Ndio.
Mechi ile tulikuwa tunazungumzia Simba inacheza bila muunganisho. Ilikuwa ukifanya substitution timu ina flow baada ya kwenda kule hai.
Ndio.
Sasa hivi timu ilicheza leo key kufanya substitution, imekuwa na wachezaji ambao wanacheza kwa ubunifu. Hilo la kwanza. Lakini pili, najaribu kuangalia uzoefu mzuri wa Simba siku za hivi karibuni kuzicheza mechi za away kwa utulivu.
Ndio. Naam.
Rejea mechi ya Simba dhidi ya Al Hilal Tripoli. Rejea mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha hasa kwa Sfaxien. Sawa, watu wanaweza kusema Sfaxien timu mbovu. Mbovu imefuzu vipi? Kwani timu kufungwa ni mbovu? Sio kila timu inayofungwa mbovu. Hawa wamekuwa wepesi sana hawa. Hawa wamekuwa wepesi sana. Mimi nakuthibitishia ubora wa Simba wa sasa hivi na kikosi cha Bravos, bado Bravos wanayo kazi ya kufanya kuliko Simba.
Ndio. Naam.
Na uzuri wa Simba, Angola washai kufanya kazi ngumu na kucheza mechi pale. Nini ambacho nakiona kwa Simba Sports Club? Nidhamu yao ya kucheza na utulivu ndio inaweza kuwabeba kwenye mchezo. Lakini kando na hilo, kuitazama mechi kama ni nyepesi kwa Bravos, Simba wameimarika, Simba hawafanyi makosa. Simba wanaweza wakacheza mechi ukajikuta wamemaliza dakika 90 wakawa wanafanya makosa lakini yasiwaadhibu. Hicho ndio kitu ambacho nakiona Simba kipo tofauti sana kwao.
Nini ambacho unaona labda Mwalimu Fadlu aweze kurekebisha na kuweza kuimarika zaidi kwenye michezo, kwa jinsi ambavyo mmemtazama kwenye michezo yote ikiwepo ya ligi kuu ya NBC Premier League, lakini na michezo mingine ya CAF Champions League?
Umakini wa kutumia nafasi. Bravos wanacheza wazi. Faida ya Simba kwa Bravos, Bravos wanacheza wazi. Fadlu ana utaratibu mzuri sana kuitengeneza timu yake uimarafu wa ulinzi.
Ndio.
Bravos wanacheza wazi. Ndio maana watu wengi wanakuambia kipindi cha pili wanafunguka. Bravos wanacheza wazi. Na walivyocheza hapa ndio wanataka kucheza kwao. Umakini wa ulinzi wa Simba unaweza ukawanyanyua dhidi ya Bravos. Na Simba wakijilinda vizuri, huwa wanaweza kucheza kufunga magoli ya mitindo yote.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa Simba Sports Club.
Lakini bado tunaona kama Simba wanalegalega kupata matokeo. Kwa nadhani ndo wakati huo wa usajili Simba wanaweza wakaongeza namba 9 mwingine.
Nadhani shida kubwa ya washambuliaji wa Simba Steven Desse Mukwala na Leonel Ateba, wengi wale wote wawili wanacheza mbali na sanduku. Wana uwezo wa kufunga ila wanacheza mbali na sanduku. Ni washambuliaji ambao wanaweza sana kuyafanya mapambano ya kucheza timu kwa pamoja, na licha kwamba wao pia wanakumbuka kuwa ni washambuliaji wa mwisho. Wanacheza mbali sana na box.
Kitu ambacho kinafanya mipira mingi inawakuta kwenye maeneo wasiokuwa sahihi. Sasa ni vitu ambavyo ukiviangalia ni asili ya washambuliaji. Kwa mfano, Leonel Ateba huwa kuna wakati alikuwa hatumiki kama namba 9 huko alikuwa anatoka. Ndio maana kukuta takwimu zake zilikuwa zina magoli mengi sana. Ateba alikuwa anahusika sana kucheza kama mshambuliaji msaidizi. Wakati mwingine anacheza kama namba 10.
Ndio.
Sasa kwa mtindo wanaocheza Simba Sports Club na tabia yao washambuliaji ambao wanapenda kuhangaika huku na huko, matokeo yake mipira mingi inayotakiwa kuwakuta maeneo sahihi wao wanakuwa wametoka wameenda kupambana.
Naam.
Na matokeo yake mashambuliaji wa Simba na viungo wao wanapokuwa wanatengeneza nafasi kwao inakuwa wakuti kwenye maeneo sahihi, kwa sababu muda mwingi wanataka kulinka play, washiriki kuichezesha timu kutokea chini.
Ndio.
Sasa wakati mwingine ni aina ya staili ya mshambuliaji kucheza ndio inafanya usimuone kwenye matukio sahihi. Ndio maana Simba Sports Club chini ya hao washambuliaji waone wakikosa big chances, zile nafasi kubwa za wazi, kwa sababu wao wanacheza mbali na sanduku na nafasi zao nyingi wanazocheza ni zile half chance. Wao wako mbele, walinzi wako mbele yao, wako katikati ya walinzi. Kwa nini? Kwa sababu wanasafiri sana. Sasa hiki ndio kitu ambacho kinawapa wakati mgumu, ni tabia ya uchezaji. Sasa tabia ya uchezaji ya mchezaji ni ngozi, kuibandua haraka haraka inahitaji muda. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kwa washambuliaji wa Simba Sports Club, Ateba na Mukwala.
Kwa maana hiyo bado hajaingia kwenye mfumo wa kocha Fadlu.
Sio kwenye mfumo wa kocha Fadlu, wapo kwenye mfumo lakini wao hawausaidii mfumo. Mfumo wa Simba Sports Club wanashambulia, wanakuja kuzitengeneza nafasi. Washambuliaji wanatoka mbali pamoja na timu muda mwingi. Matokeo yake wanaweza kuonekana bora wakiwa wanacheza na timu pamoja, lakini usionekane bora kwenye sanduku kwa sababu hawakai maeneo sahihi ambayo yanafanya wao warahisishe kufanya jukumu lao la ufungaji.
Naam.
Hicho ndio kitu ambacho nakiona kutoka kwao.
Mpanzu amekuwa akiimbwa sana toka hajaingia Simba Sport Club, lakini tunachokiona anachokifanya mashabiki ni kama bado hawana imani nacho. Una neno kuhusiana na Elie Mpanzu?
Mashabiki wanataka Mpanzu afunge na kuassist. Mpanzu ana majukumu nje ya kufunga na kuassist kwenye faida ya timu ya Simba. Na wakumbuke Mpanzu sio mshambuliaji wa mwisho. Na haina maana kiungo mshambuliaji hataki kufunga. Lakini Mpanzu ana kazi anazozifanya ni bora asivyofunga kuliko angekuwa azifanya.
Ndio.
Mpanzu kuna kitu anakifanya Simba bora zaidi kuliko hata akifunga.
Kipi?
Mpanzu kaiongezea nguvu sana safu ya ulinzi ya Simba kwenye kiungo. Mpanzu kaiongezea nguvu sana safu ya ushambuliaji ya Simba kule anakocheza bwana mdogo Jean Charles Ahoua. Kwa nini? Kwa sababu Mpanzu ni mchezaji ambaye ana kitu kinaitwa rotating cast. Anaweza kwenda deep na kurudi wide. Anaweza kukaba ndani na kwenda nje. Anaweza kutafuta mpira, anaweza kucheza mpira. Sasa mshambuliaji na mchezaji wa namna hiyo faida yake ni kwamba anaisaidia timu kwenye mahusiano makubwa ya mchezo kwa ujumla kiwanjani kuliko mchezaji ambaye unataka umuone ana assist na kufunga. Mpanzu hana tofauti kubwa na Kibu Dennis. Yule wa msimu uliopita watu wanalalamikia na goli moja, lakini makocha wote wanamhitaji kwa sababu ya general play yake, uwezo wake wa kucheza kwa ufanisi katika mahitaji ya mchezo. Sasa kwa bahati mbaya wachezaji mashabiki huwa wanapenda matukio maalum, assist na goli. Mpanzu hajajaliwa kufanya hivyo, japo uwezo wake unaonesha akipata muda ni vitu ambavyo anaweza kuvifanya. Sasa mashabiki wa Simba ambao wanaijua football kama science, Mpanzu amekuwa na mchango kwenye timu. Na kingine kinachomnyima muda Mpanzu ni ile kukosa game time ambayo inaweza kaonyesha ubora wake kwenye kucheza.
Ni swala la muda tu, tumpatie Mpanzu anaweza kafanya vizuri.
Sina shaka na hilo, sina shaka na hilo.
Mutale pamoja na Mukwala wao hawajasafiri na timu na wamebaki hapa Tanzania. Wewe unadhani itaenda kuathiri vipi Simba kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Bravos do Maquis?
Eneo ambalo anacheza Ateba ndo anacheza Mutale, sidhani kama kuna shida. Anacheza Mukwala, sidhani kama kuna shida. Eneo alikuwa anacheza Mutale ndo anacheza Mpanzu, hakuna shida. Kwa hiyo sio pengo ambalo linaweza kuwasumbua Simba kwa wachezaji hao.
Hakuna shida yoyote.
Hakuna shida yoyote.
Tumwangazie sasa Debora Fernandez Mavambo ambaye alikuja akiwaka sana na alikuwa akiimbwa sana, lakini kwa sasa tunaona kama ni anatoka mdogo mdogo kwenye kikosi kile first 11 ya Mwalimu Fadlu. Wewe unadhani kuna tatizo?
Lipo tatizo.
Wapi?
Debora anazima mziki baa, walevi hawafurahi. Unajua baa ukizima mziki walevi hawafurahi.
Unamaanisha nini kaka?
Debora ni kiungo ambaye anatakiwa achangamishe timu. Mara nyingi timu anaipunguzia kasi kwenye kuilinda na kushambulia. Debora ni kiungo ambaye anapiga pasi sana pembeni za kujipanga mashambulizi, apigi pasi za kutengeneza mashambulizi.
Ndio.
Debora hawezi kutengeneza pressure pass kuifanya timu ikawa na utulivu. Matokeo yake anaitengeneza timu ikawa kama haitawali midfield. Deo na Kagoma, huwezi kuwa na mtu kama Debora ambaye hailindi timu ikiwa ina mpira, lakini sio mzuri sana akiwa na mpira kuitengenezea timu pressure. Unajua viungo wanahesabika katika namna mbili. Kuna kiungo anaweza kuituliza timu bila mpira kwa kukaba vizuri, lakini kuna kiungo pia anaweza kaituliza timu ikiwa na mpira kwa kucheza vizuri, kwa maana kutengeneza zile pressure passes, position nzuri ya kuumba maumbo ya michezo, timu ikawa na bora. Debora ni kiungo ambaye unaweza kumuona anakizunguka anacheza, lakini utulivu kwenye midfield unakosekana. Ndio kitu ambacho kinampa kocha Farman Davis sasa hivi asione kama ni mtu muhimu kumtumia, na anamhitaji zaidi mtu kama Fabrice Luamba Ngoma kwa sababu moja. Fabrice Luamba Ngoma ni positive good passer. Ana uwezo mzuri sana wa kupiga pasi, na si pasi tu, pressure pass. Pressure pass, nimenyang'anya hapa, Sio lazima nianzishe pale, naweka hapa na wao warudi kwao wakatukabe, wakati kwetu wanapungua, tunapata kitu kinaitwa backline pressure. Wanasema front line pressure. Unajua watu wakija kwenu ni front line pressure. Mkirudi kwao wanakwenda kwenye backline pressure. Sasa mchezaji lazima kiungo awe anaweza kupiga pressure pass. Hicho ndio kitu ambacho Debora anaifanya Simba imisi. Kwa hiyo wanaona Fabrice Luamba Ngoma ana utulivu. Kagoma Yusuf ni mzuri kwenye mikimbio ya bila mpira.
Naam.
Kwa hiyo Debora lazima apate wakati mgumu. Na sio kwa bahati mbaya, uwezo wake ule ule haubadiliki. Kinachomgharimu Debora, anacheza staili moja.
Moja.
Anataka kuona na mpira lakini pia aelekeze mipira sehemu sahihi. Sio mzuri sana wa kupiga pressure pass. Pasi za kuituliza timu na mapambano. Pasi za kuifanya timu ipambane. Ndio pressure pass.
Kwa maana hiyo Fabrice Ngoma amechukua tena ufalme wake kwa mara nyingine.
Bila shaka anapiga pasi vizuri, anapeleka timu mbele kwa utulivu. Nyuma kuna vijana wanakaba, Ngoma anacheza kwenye free role. Debora akikaa hawezi kukaba vizuri, hawezi kufanya timu icheze kwenye free role. Unadhani kuna kocha anaweza kumchezesha? Mwanzo tulikuwa tunamuona kwa sababu tunamuona anazunguka, anapiga pasi pembeni, watu wanamuona vizuri, lakini bado Simba ndio tulikuwa tunalalamikia wakati tunacheza kina Debora, haitengenezi nafasi nyingi za kufunga kwa sababu anapiga pasi pembeni zaidi. Kwa moja ya kitu ambacho kimejaribu kufanya sasa hivi asionekana nafasi kubwa ni hiyo hali.
Okay, turejee kunako kikosi cha Young Africans na wao pia wamesafiri kwenda Mauritania. Young Africans, kwa jinsi ambavyo unauona mtazamo wa kundi lao, unaipa nafasi ya kuweza kuqualify kwenda quarter final?
Waende kwa mapambano. Mimi Yanga mpaka wapambane wamalize. Kuwatabiria wakati wamejiweka kwenye mazingira magumu ni kujipa ugumu.
Wanatumia calculator.
Yanga kuwatabiria kushinda ni kujipa ugumu. Matokeo ndio yatawapa ugumu. Kwa sababu mfumo unaocheza Al Hilal Omdurman ndio mfumo unaisumbua Young Africans. Timu ambayo ina wachezaji wenye kasi, wenye nguvu, wanapiga pasi chache, wanakuja kwenye sanduku lako, ndio unaweza kuiumiza Young Africans hii ambayo tunaiona ina possess sana. Ndio dawa yake. Wanavyocheza Al Hilal Omdurman ndio dawa ya kucheza na timu kama Yanga.
Wamesema.
Fast play, pasi chache kwenu, tunajilinda sana. Tukiwanyang'anya heshima hatuna, tunawafuata nyuma yenu.
Ndio.
Sasa Young Africans timu nyingi za ndani haziwafuati nyuma yao. Mtafanya pressing zenu, lakini tukinyang'anya tu, si hatuna habari fupi. Ni pasi chache kwenu, tunaleta shida. Sasa kuzungumza mechi ya Young Africans na Al Hilal Omdurman kama vile mechi imekwisha ama mechi nyepesi. Al Hilal Omdurman na Yanga hapa Dar es Salaam wala hawakutawala mchezo, ila walishinda mchezo. Kwa hiyo iko hivyo, iko hivyo.
Walikuwa wanasema kwamba bado hawajajipata.
Hapana, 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 hapana.
Ile gusa achia twende
Walicheza Young Africans pasi nyingi tu, walizidiwa namna ya kushinda mechi. Ibenge anajua namna ya kushinda mechi. Young Africans wanapata matokeo, lakini wanakwenda kucheza na Ibenge ambaye anajua namna ya kushinda mechi. Anacheza fast play akiwa na fastest player, wanaokimbia kwenye njia, wanacheza kwa haraka, pasi chache wako kwako. Kwa hiyo shida ni kwamba Ibenge anajua namna ya kushinda mechi, Yanga wanajitahidi sana kutawala mechi. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo inaenda kwa uzito.
Kwa maana hiyo Mkalaboko anataka kuniambia kwamba Young Africans inaenda kupoteza kwa mara nyingine dhidi ya kocha Ibenge.
Sisemi kupoteza, nimesema wakapambane. Sijasema kupoteza. Yanga wakapambane ili washinde kuliko kuwafikiria wanaenda kushinda.
Urejeo wa Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka ambaye alikuwa majeruhi, tumemuona.
Atakuwa na mchango kwenye timu nadhani kwa ajili ya kuisaidia timu na kucheza kwa ubora. Atakuwa na mchango.
Tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana.